Ehe, sasa Winnie bwana akanunua ugomvi wa Sandra pamoja na Suzy. Ni kwa nini ninasema hivyo? Ni kwa sababu tunatambua kabisa kwamba Suzy kwa sasa alikuwa na plani za kuhakikisha anamuondoa Sandra kwenye hii dunia, lakini inaonekana kabisa kwamba mtu ambaye ataanza naye atakuwa ni Winnie, lakini amemwambia ukweli kabisa kwamba King hampendi, na sisi tunafahamu kabisa kwamba King ni kweli hampendi Winnie, bali anafanya kwa sababu aliambiwa afanye hivyo na Sandra. Sasa subscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films. E bwana, mimi nafikiri kwamba kuna wahusika wengi ambao wametushangaza sana, lakini niombe kwa nafasi hii tuweze kumchambua mhusika mmoja tu ambaye ni Naomi. E bwana, Naomi alishaongea kabisa kwamba anampenda Mr. Tano, na ukiangalia pia matukio yote yaliyoweza kupita nyuma ni dhahiri shahiri kabisa kwamba Naomi hakufuata pesa kwenye nyumba ya Mr. Tano ama kwenye maisha ya Mr. Tano, bali ni kwa mapenzi yake mwenyewe. Lakini swali liko hapa, ni kwa nini bado ana namba ya ex wake ama mwanaume wake ambaye anaitwa Zumba? Ni kwa nini anawasiliana naye? Kwa nini hakumblock mara baada ya kugundua kwamba ana maisha mengine? Hii inamaanisha kwamba Naomi bado huenda ana hisia za kimapenzi na mtaalamu wetu Mr. Zumba. So hapa tumepata majibu kabisa kwamba huenda Naomi yuko after money, yani amefuata pesa kwa Mr. Tano. Sasa atafanyaje fanyaje ili kumzuga Mr. Tano asigundue kwamba alikuwa anawasiliana na mpenzi wake ama aliyekuwa mpenzi wake Mr. Zumba? Sasa amepewa namba aweze kuipiga ili Mr. Tano ajihakikishie kwamba alikuwa na maongezi ambayo ni salama, hayana shida yoyote. Sasa atapiga namba ipi? Nafikiri kwamba hapo kuna namna Naomi anatakiwa kucheza na akili ya Mr. Tano asije akakurupuka kikamlamba. So nafikiri kwamba Mr. Zumba anatakiwa kuact hapo kama kaka mtu ili aweze kumwokoa Naomi, kwa sababu nafikiri kuna vitu ambavyo Mr. Zumba anavipata kupitia Naomi. Namaanisha kwamba fedha, kama alivyoweza kusema Naomi ni kwamba huyu mwanaume alikuwa akimtumia sana yeye Naomi kuweza kuingiza pesa zake. So twende tukaangalie pia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa binti ambaye anaitwa Suzy pamoja na mama mdogo wake. So nafikiri kwamba mama mdogo akijichanganya, akiendelea kufuatilia fuatilia masuala kuhusu mama yake na Suzy, anaweza akajikuta na yeye anaingia ahela bila kutaka. So nafikiri kwamba plani inayofuata ya Suzy inaweza ikawa ni mbaya kwa upande wa mama yake mdogo, kwa sababu mama yake mdogo mwenyewe anaonekana ni king'ang'a, ni king'ang'anizi, hataki kuondoka kabisa mpaka akutane na dada yake. So nafikiri kwamba Suzy kama atashindwa kutumia njia za kumwambia mama yake mdogo aweze kuondoka hapo nyumbani akaendelee na mambo yake, nafikiri kwamba anaweza akafanya tukio kubwa zaidi ambalo wengi tunafahamu ni kawaida kwa upande wake. Yani inamaanisha kwamba anaweza akaondoa uhai wa mama mdogo wake, kwa sababu tunatambua kabisa hata mama yake amezikwa humo humo.